Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tutakusogezea mezani ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kuongelea mchezaji yule anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia kwenye gumzo kubwa sana. Tunaona timu ya soka ya Yanga kwa sasa inapitia wakati mgumu kuhusiana na mchezaji huyu ambaye kwa sasa inavyosemekana kwamba tayari ameweza kuvunja mkataba na timu hiyo, kwa sababu tuliona mwenyewe alitangaza kwamba mwisho wa mkataba wake ni mwezi wa 8, yani tarehe 12, na tayari muda umeshafika mwezi wa 7, yani tarehe 12, na muda ushapita, na tunavyoona katika mitandao ni kwamba mchezaji huyu tayari amevunja mkataba. Lakini siku ya jana tuliona timu ya soka ya Yanga ilikuwa inafanya mazoezi pale kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu, na hatujamuona mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison akiwa uwanjani, lakini wachezaji wengine walikuwepo. Ukiachana hiyo ni kwamba mchezaji huyu tuliona amehusishwa na madili mengi sana, hususan kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Pia tumemwona amehusishwa na kujiunga na madili ya huko Uarabuni ambapo yatampa pesa nyingi sana. Kwa hiyo tunamwona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kutokana na uwezo wake ameweza kuringa katika klabu ya soka ya Yanga, na tuliona mwenyewe alifunguka na kusema kwamba amebakiza mwezi mmoja na Yanga, na unavyoambiwa Morrison kwa sasa amekuwa gumzo kubwa sana. Lakini kupitia uongozi wa timu ya soka ya Yanga pia na mashabiki kindaki ndaki wamesema kwa sasa hawamtaki tena mchezaji huyo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajifanya na uwezo mkubwa na ni mchezaji ambaye anajiona kwamba tayari ameshafika, yani ni professional player, kwa hiyo anaweza kafanya lolote lile kutokana na uwezo wake. Na tumeona kwamba mashabiki wamelalamika sana na kusema kwamba mchezaji huyo kwa sasa hawamtaki, yani aendelee hawamtaki yani kwa sababu ni mchezaji ambaye ana nidhamu. Tulimuona aliweza kutolewa katika mechi dhidi ya Simba ambapo aliweza kufanyiwa sabu na kuingia Patrick Sibomana, lakini mchezaji huyu alitimka nje ya uwanja na kuweza kusafiri na basi la timu. Aliweza kuondoka na bodaboda, yani kapanda pikipiki na kuondoka. Kwa hiyo kitendo hiko kimewakaraisha sana mashabiki. Pia kwa upande wa viongozi na wazawa wa timu ya soka ya Yanga, mashabiki kindaki ndaki na maveterani wa timu ya soka ya Yanga wameweza kuchukizwa na kitendo hiko, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo, lakini kutokana na sifa zake alizokuwa nazo basi zinawafanya watu wachefuke ama wakasirike. Kwa hiyo unavyoambiwa uongozi wa timu ya soka ya Yanga kwa sasa upo katika kamati na wanajaribu kumshughulikia mchezaji huyo. Pia tumemwona Herod Saidi ambaye ni katibu mtendaji mwekezaji injinia huyo wa GSM amesema kwamba timu ya soka ya Yanga kwa sasa itafanya mabadiliko ya kikosi hiko na kuhakikisha kwamba msimu ujao basi watabeba ligi kuu nchini Tanzania, na wamesema kwamba kama wasipobeba ligi kuu basi walaumiwe. Hii ni baada ya kuona kwamba timu ya soka ya Yanga kwa sasa imeweza kufanya vibaya kutokana na ishu ya kutokuwa na wachezaji wazuri, kutokuwa na wachezaji makini, na watafanya basi mabadiliko ya kufanya usajili mzuri. Lakini kwa upande wa Morrison, anataka kuondoka na anataka kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tumeona kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa gumzo kubwa sana mitandaoni huko na pia kupelekea mashabiki kuchoshwa na tabia yake. Pia tunaona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana kiburi sana. Ikumbuke kwamba mchezaji huyu ana skendo kwamba alishai kukaa South Africa kule akanunua gari la wizi, yani alinunua gari la wizi, gari lililoibiwa, lakini mwisho wa siku aliwekwa jela na alikuja kutoka kwa sababu gari lile alikuwa hajaiba yeye, ni mtu alienda kununua kwa mtu ambaye amenunua gari la wizi. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao inavyosemekana kwamba akishapiga mkataba wake uaga anakuwa ni msumbufu sana akishaona ameng'aa. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana skendo kubwa sana. Pia tumeona ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni mzuri lakini ana trend sana. Lakini kwa upande wa tamko la Yanga basi ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa hajawa rasmi na hawajaweza kusema chochote, lakini mwisho wa siku kwa sasa wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kumaliza mechi za ligi kuu nchini Tanzania, huku wakiwa wametoka kupokea kichapo kizito cha mabao 4-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Simba katika mchezo wa FA ambayo ilikuwa ni nusu fainali. Tunaona timu ya soka ya Simba itaenda kukutana na Mungo baada ya kutinga fainali. Lakini kwa upande wa Morrison hatujajua mpaka sasa hivi hatima yake, na timu ya soka ya Yanga kwa sasa ina focus mbele, na tunaona mashabiki tu ndio wameweza kumjia Morrison juu kwamba Morrison anazingua, Morrison hafai kuchezea Yanga na ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawana nidhamu. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye.